Muulizaji anasema katika kutubu ni lazima kuyataja madhambi yote uliyoyafanya au ni vipi toba hufanywa yenye madhambi tofauti? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba mtu inamtosheleza kutubu kwa ujumla. Anapotubu kwa kusema ewe Allah, natubu kwako kwa kila dhambi ambayo nimeifanya, isipokuwa yule ambaye amefanya jambo la haramu akiwa yeye anaitakidi kwamba ni halali. Na hapa kinachokusudiwa sio yule ambaye jambo ni la haramu na yeye hana dalili yoyote, analichukulia tu kwamba ni halali. Huyo bila shaka ni jahil, ni mtu asiyejua kabisa dini yake. Kwa hivyo huyo si anayekusudiwa hapa, huyo ni jahil, ni mtu mjinga, hakusoma dini yake. Lakini anayekusudiwa hapa ambaye anaitwa almustahilu, ambaye anachukulia kitu kwamba ni halali, yule ambaye anayo dalili, lakini dalili yenyewe si dalili iliyokuwa sahihi, ni shubha. Shubha kwa maana anadhana yeye kwamba jambo hili linaonyesha kwamba kitu fulani ni halali, na shubha ile inaweza kuwa ni katika yani aya ya Qur'ani au katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au katika ijma. Yeye anadhania kwamba inaonyesha uhalali wa kitu fulani, wakati wengine wote wanaona kwamba la, pale hapana dalili ya kuhalalisha hilo ambalo yeye amelihalalisha. Kwa hivyo yule ambaye kashikamana na shubha, yani dhanna katika Qur'ani au sunna au ijma, akaidhania kwamba ni dalili ya kuhalalisha jambo fulani, kwa hivyo yeye analifanya jambo lile kwa kuitakidi kwamba ni halali, basi huyo ndiyo ambaye toba yake haitoshi kuwa ni ya ujumla. Na huyu kwa nini ikashadidiwa kwamba lazima awe na tafsili kwa kulitaja moja moja katika yale ambayo alikuwa akiyaona ni halali kumbe ni haramu? Kwa sababu watu walikuwa wanamuona kwamba yeye analihalalisha, na yeye alikuwa na wakosoa wale ambao wanamkosoa yeye, anapingana nao. Wale ambao wanamwambia hili si halali, yeye anamwambia la, hili ni halali na udalili ni kadha kadha. Kwa hivyo haitoshelezi kutubu kwa ujumla kwake yeye, kwa sababu akitubu kwa ujumla basi anatubu kwa makosa, wakati lile ambalo alikuwa akilihalalisha hali ya kuwa ni haramu, kwa vile yeye kashikamana na shubha fulani ya dalili, itakuwa haliingii katika toba yake anaposema mimi natubu kutokana na kila dhambi niliyoifanya, natubu kwako ewe Allah kutokana na kila dhambi niliyoifanya. Lile alikuwa halichukulii kwamba ni dhambi, kwa hivyo haliingii, ila alitaje natubu kwako ewe Allah kutokana na dhambi fulani nilikuwa nikiitakidi kwamba ni halali, wakati kumbe ni haramu. Au anasema mimi nimetubu kwa Mwenyezi Mungu kutokana na dhambi fulani ambayo mimi nilikuwa naichukulia kama ni halali, na mfano hayo. Lakini Sheikhuna Salimi rahimahullah anasema hii tafsili inamwajibikia huyu baina yake na viumbe, sio baina yake na Mwenyezi Mungu. Baina yake na Mwenyezi Mungu inamtosheleza yeye kutubu kiujumla, akasema atubu ila Allahi min kulli dhanbin irtakabtuhu, au mfano hayo, natubu kwa Mwenyezi Mungu kutokana na kila dhambi niliyoifanya. Akiwa atatubu kwa namna hiyo kwa ujumla, basi inamtosheleza baina yake na Mwenyezi Mungu, kwa sharti awe katika nia yake anatubia vile vile yale madhambi ambayo alikuwa akiyaona yeye si madhambi, alikuwa akiyaona ni halali kutokana na zile shubha alikuwa akizitegemea. Kwa hivyo akiwa anazikusudia dhambi zile pia akatubu kwa ujumla baina yake na Mwenyezi Mungu, toba hiyo inamtosheleza, si lazim azitaje moja moja. Lakini baina yake na watu, kwa sababu watu wanamjua, hususan kwa vile Anaweza kuwa anaonekana anafanya jambo wanamkataza, lakini yeye anawapinga, la, hili ni halali, dalili yake ni fulani na fulani. Anataja dalili ambazo yeye anaziona dalili, kumbe sio dalili, ni shubha. Kwa hivyo atapokuja kujua kwamba zile hazikuwa dalili na yale aliyokuwa akiyafanya hayakuwa halali bali ni haramu, kwa hivyo wakati huo sasa atakuwa anayaharamisha, hayahalalishi tena. Na kwa hiyo wale watu waliokuwa wakimjua, baina yake na wao inamwajibikia yeye kuwabainishia kwamba ametubu kutokana na makosa yale aliyokuwa akiyadhania kwamba si makosa, lakini sasa imembainikia kwamba ni makosa. Ametubu kwa Mwenyezi Mungu ili wamrudishe katika alwalaya, katika mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kabla ya hapo watakuwa bila shaka wamemtoa pengine katika walaya au wamekuwa hawamwamini katika dini yake. Kwa hivyo ili ajirudishe katika uaminifu, anatakiwa awabainishie wale waliokuwa wakimjua kwamba anafanya mambo yale, hali ya kuwa anaitakidi uhalali wa mambo hayo, kwamba sasa amejua na ameshatubia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii toba ya tafsili kwa mujibu wa Sheikh Salimi rahimahullahu taala ni kwamba ni baina yake na viumbe, ili wapate kumjua kwamba ameyaacha na amerejea katika uaminifu kama waumini wengine. Lakini baina yake na Mwenyezi Mungu, akishatambua kama watu hawamjui, yeye mwenyewe alikuwa akiyafanya na katambua kwamba ni makosa, basi akishakuwa katika nia yake anatubia makosa hayo pia alikuwa akiyahalalisha, anaweza kutubu kiujumla tu, hana lazima kulitaja moja moja, kama natubu kwako ewe Allah kutokana na makosa yote niliyokuwa nimeyafanya. Akitubu kiujumla hivyo inatosheleza. Wallahu a'lam.